Wa afya kwa wote kutoka kaunti za Uasin Gishu, Nandi na Trans Nzoia waliandaa maandamano ya amani jijini Eldoret kulalamikia ukiukaji wa haki zao za kimsingi katika sheria za leba. Kwa mujibu wa wahudumu hao ambao wamekuwa wakiandamana kwa zaidi ya miezi miwili sasa, serikali kuu imeshindwa kuwalipa malimbikizo ya mishahara yao kwa muda mrefu, kando na kukosa kuajiriwa kwa mkataba wa kudumu kama wahudumu wengine wa afya. Hata hivyo, wameeleza matumaini yao na waziri mpya wa afya Aden Duale aliyekutana na viongozi wa wahudumu hao kuahidi kwamba atatoa suluhu ya kudumu katika kipindi cha wiki 3 zijazo.
With a promise from the government that after 1 year, they are forming a commission that is going to work on their issue within the 1 year for them to be transitioned to permanent and pensionable. The contract ran for another 1 year, and the government did not promise, the government did not come up and settle the matter as they had promised. They again gave the staffs a contract of 3 years. Now we are doing a contract of almost 6 to 7 years on punitive terms of employment. So we are here to petition the county government of Bungoma. We are here to petition the Minister of Health, Aden Duale. We are here also to petition the President of the Republic of Kenya, Bwana William Samoei Ruto, that UHC staffs, we are tired with the punitive terms of employment.
Bila kutuconfirm katika PNP, bila kutupatia gratuity, hakuna point ya kuendelea kuturusha hapa kule, hapa kule. UHC tumeteseka na sisi ni Wakenya na tulimchagua Rais William Ruto tukitegemea kwamba maslahi yetu yataweza kuzingatiwa na tutaweza kupewa kandarasi ya kudumu. Na tumesema haturudi kazi, hatuko tayari kurudi kazi, hatuko tayari kuendelea kuhujumiwa. County zinasema mko national, national inasema mko county. Hatutaki kuendelea kusikiza huo mchezo, haturudi kazi, tutarudi tu kazi kama PS slip yetu inasoma PNP na kama account zetu ziko nayo pesa ya 5 years ya gratuity yenye ni compensation kwa sababu ya kuteseka.